Wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imekuwa ikichukua hatua mbalimbali katika sekta ya mafuta. Kama wote tunavyojua, kati ya mwezi Julai na Agosti kulikuwa na changamoto ya kupatikana kwa mafuta, lakini changamoto hiyo ilisababisha baadhi ya watu wenye vituo vya mafuta kuamua kutoenenda na taratibu na kanuni ambazo zipo katika sekta ya mafuta. Na kama tunavyofahamu, hadi tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023, uamuzi wa bodi ya wakurugenzi ulikuwa umewagusa wafanyabiashara, ulikuwa umegusa vituo 7 ambavyo vilikuwa vimefungiwa kwa miezi 6. Na kwa nini tumekuwa tukitangaza wale wote ambao tunawafungia kwa miezi 6? Lengo ni kutaka ujumbe uwafikie Watanzania wote na wafanyabiashara wote wa mafuta kwamba lazima tufanye biashara kwa kuheshimu kanuni, taratibu na sheria zilizopo. Sasa tarehe 29 mwezi wa 9 2023 tulitangaza kuvifunga vituo na idadi yake sasa ilifikia vituo 7 ambavyo vilifungiwa kwa miezi 6, na niliwataarifu pale tulifanyia press conference Dodoma kwamba bodi ya wakurugenzi na EWURA kwa ujumla inaendelea kuchunguza wafanyabiashara wengine ambao hawakuenenda na taratibu zilizopo. Sasa bodi ya wakurugenzi katika kikao chake cha jana tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023 ilijiridhisha katika uchunguzi wa vituo ambavyo bado ilikuwa inaendelea nao kwamba hao walishiriki kuhakikisha kwamba mafuta yanakuwa hayapatikani. Na walikuwa wanafanya nini? Kulikuwa na mbinu nyingi. Wengine walikuwa wanaficha mafuta kwenye magari, anaweza kupakia gari, gari inaenda Mbeya, lakini inaweza kuchukua siku 5. Wengine walikuwa wanaficha kwenye vituo vya mafuta kwamba anaweza kusema labda pambu haifanyi kazi, au mwingine anasema mafuta yameisha, wakati ili hila anakuwa hajaisha. Sasa kwa leo uamuzi wa bodi ya wakurugenzi umevikumba vituo vikubwa viwili ambavyo kwa bahati mbaya vyote viko katika mkoa ambao ni makao makuu ya Tanzania. Vituo hivyo viko mkoa wa Dodoma. Kituo cha kwanza ambacho kinafungiwa miezi 6 kuanzia jana tarehe 9 mwezi wa 10 ni kituo kinaitwa Kipenda Roho Investment kilichopo wilaya ya Chemba, eneo la Soya. Hicho ni kituo cha kwanza ambacho kimefungiwa kwa miezi 6. Kituo cha pili ni kituo cha Olicom kilichoko Soya nacho na kiko wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hivi ni vituo viwili ambavyo bodi ya wakurugenzi imeamua kuvipa adhabu ya kufungia kwa miezi 6, na huku bado watu wengine wanaendelea kuchunguzwa ili kubaini na kuchukuliwa hatua zaidi kama itakavyoonekana inafaa. Sasa bodi ya wakurugenzi bado imeendelea kuagiza kwamba wafanyabiashara wafanye biashara bila kukiuka taratibu na sheria, lakini pia bodi ya wakurugenzi imeendelea kutoa onyo kwa wafanyabiashara wa jumla na wamiliki wa vituo kuwa serikali inafuatilia hili swala kwa umakini na ina mikono mirefu. Wanaweza kusema wanafanya udanganyifu au wamejificha hawaonekani, Lakini kila tunavyowang'amua tutakuja kuwatangaza kwa adhabu itakayochukua, na kuna wengine inawezekana kabisa adhabu yake itakuwa kali zaidi kuliko ya miezi 6, lakini kwa uzoefu tu ukifungia mtu mfanyabiashara kwa miezi 6 ni adhabu ambayo ni kali sana. Sasa kwa ujumla vituo ambavyo vimefungwa hadi sasa na bodi ya wakurugenzi ya EWURA ni vituo 9, na bado hili zoezi linaendelea. Kama itafikia vinafungwa vyote, basi tatakiwa vifungo vyote, lakini tunaamini kwamba wengine wataendelea kujiheshimu. Ninashukuru sana.